Guys, jana Simba imecheza vibaya. Aliyecheza vizuri ni Ahmed Arajiga, refa. Na mimi swali najiuliza, kwa nini Arajiga anataka kujaribia heshima yake? Unajua ni refa ambaye ana heshima kubwa katika bara la Afrika, lakini hizi mechi mbili za Simba alizochezesha, kwenye mechi dhidi ya Mashujaa Arajiga alitoa penati. Kwanza ilikuwa sio faulo ya ndani ya box. Alafu pili mchezaji hakuguswa, alijirusha, ikawekwa faulo. Mechi ya jana Arajiga dhidi ya KMC ametoa goli la offside ya Selemani Mwalimu. Mimi naamini Arajiga kuna mechi moja nilionaga ilikuwa sijui ni CAF Champions League ile. Yaani lilifungwa goli. Alafu Kibendera akaamua offside, alafu Arajiga akaita kati. Na kweli kwenye picha za marejeo ikaonekana lile goli ni clear. Sasa inakuwaje Arajiga goli la Selemani Mwalimu anashindwa kuliamua kwamba lile ni clear offside, kwa sababu Selemani Mwalimu kabla mpira hujatoka kwenye mguu sijui nani, sijui Libasegwe yule, sijui ni Anicet Oura, Selemani Mwalimu alikuwa offside. Hamna rebound wala hamna nini, ile ni clear offside. Kwa hiyo mimi kwangu labda niseme tu kwamba Simba bado, na nimeona baadhi ya mashabiki mnajitekenya afu mnacheka wenyewe, mnaanza kuwataka Yanga, mnautaka. Baadhi ya mashabiki wa Simba mnaanza kuwataka Yanga, mnautaka. Yaani mshaanza kuwashwa washwa, mnautaka. Mnautaka. Yanga akatushenyete, si ndio? Mmeanza kuwatia hasira kwamba dabi iwai, dabi iwai kwa performance ile ya KMC ambayo KMC inaenda kushuka daraja. Timu iko mkiani. Mnaenda kusema tunaitaka Yanga. Mwanaume aje atukamie, atushone, ndio mnachokitaka, atufumue, atutoe kizazi bila mafuta, ndio mnachokitaka. Mimi kitu nachowahusia, Simba bado inacheza vibaya. Aliyecheza vizuri katika mechi ya KMC dhidi ya Simba ni Ahmed Arajiga.